Huyu unayemwona hapa, huyu ni mwamba ambaye yeye katika historia yake au jambo lake ni kama jinsi ambavyo mmeona katika mitandao mbalimbali. Alikwenda mahala kachumbia mpaka ametoa mahari, inafika siku ya harusi amekwenda pale, lakini baba ambaye mwenye binti anamkataa Sheikh Junaid huyu kwa sababu tu ya ufupi wake. Hii ni hatari sana ndugu zangu, ni hatari sana ndugu zangu. Tena cha ajabu hata mahari yake hawajamrejeshea, yani wamemuibia kinamna moja au nyingine katika hali hiyo. Hii ni hatari sana ndugu zanguni, hatari kubwa. Sisi tunamwambia Sheikh Junaid, tuliza nafsi, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia aliyokuwa bora kabisa. Allah anasema mnaweza mkapenda kitu, lakini kumbe hicho ambacho mnachokipenda kikawa ni shari kwenu, na mnaweza mkachukia kitu, kumbe kile mnachokichukia ndio ndani yake kina kheri nyingi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kama jinsi ambavyo mgeni wetu mlivyomsikia Sheikh Junaid, Allah amemjaalia, amekwenda mahala pengine tayari amekishachumbia, na insha Allah masiku machache tunaweza tukasherekea katika sala la harusi. Lakini akasema sio kinyonge wala sio kizembe, na kwenda kwa Sheikh Yusuf Diwani nipate mkono wa Idi ili nitapoingia mahala hapo katika sala la ndoa biidhnillah awe imara zaidi ya simba na nguruma vema pale nyumbani biidhnillah kwa kutumia mkono wa Idi. Sheikh Junaid na mkono wa Idi, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika jukwaa letu hili la siku ya leo nataka nitoe ilmu kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hasa leo nitakwenda kuzungumza mjumuiko wa vitu ambavyo vimeungana kwa pamoja vikatengeneza aina ya dawa hii mujarrab inayoitwa Haqqul Mujarrabu. Hii ina mimea 9 ambayo imetengeneza Haqqul Mujarrab, na ina maji ya aina tatu ambayo yamechanganywa kwa pamoja ikatengenezwa Haqqul Mujarrab, mujarrab kwa ajili ya kuondosha masala ya sihri. Na leo nitaanza kueleza mmea namba 1 kati ya mimea 9 iliyoitengeneza Haqqul Mujarrab. Alafu nawe naomba jitathmini hapo ulipo, lau utaona una mashakili ya aina kadha wa kadha, biidhnillah majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Miongoni mwa mmea ambao ulioingia katika uandaaji na utengenezaji wa dawa hii Haqqul Mujarrabu ni aina ya mti unaoitwa asidru, kwa maana mkunazi. Mti wa mkunazi, dhukirat shajaratu sidri arba'a marati fil Qur'an. Bila shaka huu mti wa mkunazi Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja mara 4 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Yani mkunazi umetajwa mara 4 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Wa hiya shajaratun mubarakatun min ashjaril janna, nao ni mti uliobarikiwa, una baraka nyingi sana huu mti wa mkunazi, nao ni mti miongoni mwa miti ya peponi. Wa awwalu shajaratin akala minha Adamu alayhi salatu wassalam indama hubita ila al-ardi, nao ndio mti wa mwanzo kabisa katika miti ambayo aliyekula Nabii Adam alayhi salatu wassalam pindi ambapo alipoletwa katika ardhi hii. Mti wa kwanza kupata matunda yake na kula majani yake ulikuwa ni huu mti wa mkunazi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja ndani ya Qur'ani arba'a marat, mara 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi shajaratu laha fawaidun tibbiyatun wa ilajiyya. Lakini wataalamu katika masala ya tib wanasema mmea huu au mti huu ambao unaitwa mti wa mkunazi, laha fawaidun tibbiya, una faida maalum kabisa za kitiba wa ilajia na za kimatibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Yahtawi sidru awraqu nabqi ala majmu'atin ghaniyatin min almaadini alasasiya, kwa sababu huu mti Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia Una utajiri wa maadini bora kabisa, ambayo maadini hayo yanapatikana katika mmea huu ambao unaitwa shajaratu sidri, kwa maana mti wa mkunazi, ambao ni mmoja kati ya mimea 9 iliyotengeneza dawa hii ya Haqqul Mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba tuone sasa utendaji wake upoje biidhnillah, ili wewe ambaye bila shaka una mashakili haya ufanye haraka na juhudi za maksudi kabisa kuipata Haqqul Mujarrab, kwa sababu huyu ni mkombozi madhubuti kabisa katika kumaliza mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mmea huu una maadini ya alhadid, kuna maadini ya chuma. Allah subhanahu wa ta'ala kaujalia mmea huu ambao bila shaka unaoitwa sidri, ndani yake Allah ameujalia una maadinul hadid, kwa maana maadini ya chuma. Maadini haya daruriyun liintaji khalaya dami lhamra, ni maadini muhimu sana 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 katika kuleta taaziz na hivyo kuzalisha zile red blood cell, kwa maana seli nyekundu za damu, wa wiqayati ljismi min faqri dam. Na kwa hali hiyo mmea huu miongoni mwa kazi zake za msingi kabisa ni kumlinda na kumnusuru mwanadamu, hasa yule ambaye mwenye tatizo la kukaukiwa sana na damu, kwa maana maradhi ya al-anemia. Kwa hali hiyo sasa, hii Haqqul Mujarrab, kwa kuwa ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia imetumika ndani yake mmea huu unaitwa asidr, kwa maana mkunazi. Hii ni mujarrab pia hata kwa wale ambao wana shida ya tatizo la al-anemia, kuwa wanakaukiwa sana na damu mara kwa mara. Haithu taqillu kurratu dami lhamra wa nisbatu haemoglobina fi dam, kwa sababu kama mtu atakuwa na tatizo la kupungukiwa sana na damu mara kwa mara, hii itapelekea zile red blood cells, kwa maana zile chembe chembe nyekundu za damu zitakuwa zinapungua, wakinwa nisbatu haemoglobina, lakini kadhalika na kiwango cha oksijeni itakuwa inapungua, anil mu'dili tabi'i, kutoka katika kiwango cha kawaida. Wabitali taqilu qudratu dami ala hamli loksijena, na kwa sababu zile kuratu dami lhamra, kwa maana red blood cell zile zitakuwa zinapungua, hemoglobin pia nayo itakuwa inapungua. Kwa hali hiyo sasa itapelekea damu ya huyu mwanadamu ubebaji wa hewa ya oksijeni utakuwa chini, jambo ambalo linaweza kuleta hatari iliyokuwa mbaya ya kumsababisha mtu kupatwa na maradhi yanaitwa faqru dam, kwa maana kukaukiwa sana na damu mara kwa mara. Hivyo wewe ambaye una mashaka haya kukaukiwa na damu mara kwa mara, maadamu ndani ya dawa hii Haqqul Mujarrab ndani yake kuna mmea huu ambao unaoitwa asidri, ni mujarabu sana katika kumaliza mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayashuru linsanu bitabi walirhaq. Sasa iwapo kama mwanadamu atakuwa na tatizo hilo la kupungukiwa na damu mara kwa mara, huyu atapatwa na hali zifuatazo. Mmoja, atapatwa na vitu vinavyoitwa atabu walirhaq, kwa maana mwili kuwa unachoka sana na hata wakati mwingine kujikuta anapoteza nguvu katika mwili, yani mwili unakosa nguvu. Wewe ambaye unajikuta katika mazingira au hali za namna hii, Haqqul Mujarrabu inakuhusu kwa sababu ni muhimu sana katika kumaliza mashaka haya. Lakini wayabdau shahibu launi watazdadu darabatu qalbihi wayashuru bidhiqi tanafusi. Lakini huyu sasa anaweza kusibiwa na athari ifuatayo, hata mwili wake ataona ngozi inabadilika rangi, mara leo anakuwa mweupe, kesho anakuwa mweusi, mara anakuwa kijivu, yani haeleweki heleweki. Lakini kadhalika wayazdadu darabatu lqalbi, lau kama mtu itakuwa mifumo ya zile kuratu dami lhamra, yani zile chembe chembe nyekundu za damu kama zitakuwa zinapungua na mifumo ya oksijeni ikawa ni kidogo sana katika mwili wa mtu huyu, hapa ataona hata mapigo ya moyo yata Panda zaidi, ndio mtu atakuwa na presha za ajabu ajabu ambazo hazishuki. Wewe ambaye bila shaka utajiona kuwa una presha za ajabu ajabu ziko juu wakati wote, mapigo ya moyo yako juu, basi Haqul Mujarrab inakuhusu sana, kwa sababu ndani yake kuna mmea ambao unaitwa asidri, ambao Allah subhanahu wa ta'ala kajaalia ndani yake kuna maadinul hadid, kwa maana maadini ya chuma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wayashuru bidhiqi tanafusi, lakini yule ambaye atakayepungukiwa na zile chembe chembe nyekundu za damu pamoja na mifumo ya oksijeni ikawa ndivyo sivyo inavyotembea katika mwili wa mwanadamu, huyu pia anaweza kujikuta ni mtu ambaye anasibiwa na hatari ya kupumua kwa shida, yani anavuta hewa kwa tabu sana. Sasa katika hali ya namna hii tunakuambia Haqul Mujarrab, hii ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa mtu anaweza akajiuliza katika swali lifuatalo, tunasema yataalafu damu min albalazima walkurati dami alhamra wa kurati albaida wasafaihi damawiya. Kwa maana hii damu tunayoizungumza ambapo imetengenezwa kutokana na vitu vinne. Kitu cha kwanza, kuna vitu vinavyoitwa albalazima, kwa maana plasma hii, walkurati dami alhamra. Na tunapoizungumzia albalazim, maana yake tunazungumzia nini? Zalalu dami, maana yake tunazungumzia ni ule utelezi unaopatikana katika damu ya huyu mwanadamu. Na hii sasa ina kazi ya kubeba hemoglobin, lakini ina kazi ya kubeba zile zinaitwa lishe na kusafirisha katika mwili wa mwanadamu. Sasa damu Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina vitu vinavyoitwa albalazima, kwa maana plasma, lakini kadhalika walkurat dami alhamra, red blood cell, kwa maana chembe chembe nyekundu za damu, lakini wakurati albaida, na chembe chembe nyeupe za damu. Yani mwanadamu akipata jeraha, labda mathala amepata chap, yani lile tone moja la damu linalodondoka katika mwili wa huyu mwanadamu inakadiriwa kuanzia chembe chembe nyeupe 7,000 mpaka 24,000, yani zinapatikana hapo. Na kwa siku, yani huu mwili wa mwanadamu unazalisha zaidi ya bilioni ya hizi yani kuratul baida, yani hizi seli nyeupe za damu, lakini wasafaihi damawia, na zile seli zilizo katika muundo wa sahani, yani zimekaa kama jinsi ambavyo unavyoiona sahani namna jinsi ilivyo, ndio zipo katika hali hiyo. Lakini hizi seli ambazo tunaitwa safaihi damawia zinatembea na ile hemoglobin kwa ajili ya kutengeneza oxygen. Sasa mtu lau kama zile safaihi damawia zitakuwa hazipo katika utaratibu wake, zikawa zinakuwa nusu, yani duara lake linakuwa nusu, yani kama vile unavyoona mwezi mwandamo, ndio tunasema huyu mtu amepatwa na tatizo la sickle cell, kwa maana seli zake zinakuwa ule duara yake halikamiliki. Sasa huyu anaweza kupata madhara akapata mashaka mazito. Sasa zile safaihi damawia, miongoni mwa kazi zake wakati zinapotembea huwa zinamwaga aina ya kemikali kwa ajili ya kufanya mwili uwe vizuri na mambo yaweze kuendelea biidhnillah. Na ikitokea kama utakuwa umepata jeraha la aina yoyote, mathalan umepata ajali. Sasa katika ajali hiyo umepata majeraha, damu inatoka kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea ulinzi kupitia katika seli hizo asafaihu damawiya, kwa maana seli zenye asili ya sahani hizi ni ulinzi pia kwa mwanadamu. Kwa nini? Kwa hali ifuatayo. Mmoja miongoni mwa kazi zake ni kuhakikisha zinakuja kwa wingi sana pale ambapo wewe umepata jeraha, alafu zikifika pale zinaganda, yani zinakufa. Baada ya kufa zile seli zinaganda, ndio maana utaona kama damu imeganda, ni zile seli ndio zinakuja zinakufa pale, alafu zikishaganda zinazuia kuendelea kutoka kwa damu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwenye damu tunapata kuna plasma, kuna kuratu dami alhamra, kuna kuratu albayda na kuna safaihu damawiya. Hizi vitu vinne hivi ndio vinatengeneza damu, ingawa kuna baadhi ya vijitu vingine vina Shikamana shikamana humo, lakini hizi ndio kwa wingi zaidi tunapata kitu kinachoitwa damu. Sasa kama wewe una tatizo lile la kupungukiwa pungukiwa sana na damu, kukaukiwa sana na damu, basi tunakuambia biidhnillah, jitahidi sana upate Haqqul Mujarrab, kwa sababu hii ni mujarrab sana kwa ajili ya mashakili haya, na hasa ndani yake kuna mmea ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja ndani ya Qur'an arba marati, mara nne, ambao ni mmea unaoitwa asidir, ambao ndani yake kuna maadini ya chuma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika mmea huu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake kuna maadinul calcium, kuna maadini ya calcium ambayo calcium muhimu lisihati alidhami wal asnan, ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya mifupa pamoja na meno ya huyu mwanadamu. Kwa hivyo hata wewe ambao unasumbuka sana na maradhi ya mifupa, lakini kadhalika unasumbuka sana na athari na mashakili ya meno, hata sihri, uchawi nao unapenda sana kuleta athari katika mifupa ya mwanadamu, la utatumia hii Haqqul Mujarrab, ni mujarrab sana katika kumaliza mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kajalia katika mmea huu unaitwa sidir, ambayo ni mmoja katika mimea iliyotengeneza Haqqul Mujarrab, ndani yake Allah amejalia kuna maadini ya potassium, maadini ya potassium yusaidu fi tanzimi tawazinu sawail wa wadhaifi alqalbi wal adalat. Maadini haya yana nafasi bora sana ya kuweza kupangilia tawazinu sawail, mifumo ya vimiminika ndani ya mwili wa huyu mwanadamu, inapangilia utaratibu uliokuwa mzuri, lakini wa wadhaifi alqalbi wal adalat, na kazi za moyo, lakini pamoja na misuli, yani misuli iwe na uwezo wa kutanuka na kusinyaa. Kuna wakati mtu anaweza kupata athari. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kuna simu ambayo mimi nimeipokea kwa ndugu yangu mmoja ambaye yupo katika ardhi ya mbali kidogo. Huyu bwana yeye anasema alipata fursa ya kutumia mkono wa Idi kwa awamu ya kwanza, lakini ule msisimko ambao alioutaraji ikawa haukuonekana. Sisi tukamwambia basi, alivyopiga simu nikamwambia inawezekana kuna sihri pia zimepita hapo ndani yake, mambo ya kiuchawi yamepita hapo ndani yake. Akasema inawezekana kwa sababu naota mandoto ya ajabu ajabu sana, lakini nakuwa katika mazingira ya ajabu ajabu sana. Sasa nikamwambia basi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, jitahidi uweze kupata hii Haqqul Mujarrab, huenda ikawa pia katika masala yako haya kuliendea tendo la ndoa unaona linakuwa gumu, sababu wakati mwingine kunakuwa na sihru zinaitwa rabt ambazo mtu anafungwa kutoweza kuliendea tendo la ndoa. Le bwana akasema basi nahitaji Haqqul Mujarrab, tukamfanyia utaratibu, Haqqul Mujarrab ikaenda pale alipo, na inshallah naye akaipokea akaanza kuitumia Haqqul Mujarrab. Baada ya kuitumia tu Haqqul Mujarrab kama ilivyokwenda kufungua yani yale majambo yote, sasa anasema mashallah, ule mkono wa Idi anakuwa mkono wa Idi kweli kweli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndani ya mti huu au mmea ambao unaitwa sidir, kwa maana mkunazi, ni mmoja katika mimea iliyotengeneza, yani mjumuiko wa mimea 9 iliyotengeneza Haqqul Mujarrab. Sasa hii kwa kuwa ndani yake kuna maadini ya potassium, pia inapangilia mifumo ya mapigo ya moyo, lakini kazi za moyo, lakini wal adhalat, lakini kadhalika na hata viungo vyenye asili ya misuli. Yani kila kiungo ambacho kina uwezo wa kutanuka na kusinyaa, huo ni msuli. Aiwa, kwa hali hiyo sasa hii ina uwezo wa kutengeneza vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala kaujalia mmea huu una almagnesium, maadini ya magnesium. Magnesium ni maadini bora sana. Unajua kuna calcium, kuna potassium, magnesium. Hizi zinacheza yani kwa kusaidiana sana, yani kwa kusaidiana, yani kwa pamoja zinacheza hivyo. Na ndio maana utaona mwili wa mwanadamu unakuwa na joto, ni kwa sababu hizo. Na hasa yani wakati mwili unapata haya maadini, basi maadini haya ipo potassium ambayo yenyewe inavuta kutoka nje, magnesium inavuta kwenda ndani. Ndio maana utaona kuna mapafu yanatanuka na kusinyaa, moyo unatanuka na kusinyaa, Na mfano wa hayo, hata dhakari kuna wakati unaona inatanuka na wakati fulani inasinyaa kutokana na insibabu dami fi msisimko wa damu ambao unapelekwa katika maeneo hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa magnesium yalabu dauran fi sihhati al-adalat wal a'sab, yenyewe inacheza vizuri kabisa katika sala la kutengeneza afya iliyokuwa bora ya misuli wal a'sab pamoja na mishipa. Yani maana kuna misuli pamoja na mishipa yenyewe inatengenezwa inakuwa katika hali iliyokuwa bora. Hivyo ukipata fursa ya kutumia Haqqul Mujarrab, maana yake pia unatengeneza misuli pamoja na mishipa kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani yake kuna zinc, kuna maadini ya zinc, ambapo maadini haya yadumu wadhaifa aljihazi almannai, ambayo ina nafasi nzuri kabisa ya kutengeneza sistimu nzima ya chembe chembe kinga kuwa imara kwa ajili ya kushambulia na hata kupambana na maradhi ya aina mbalimbali. Na ndani yake kuna annuhas, maadini ya chuma ya shaba, yusaidu fi takawuni al-ansijati dhamma wa da'mi al-manaa, ambayo ina nafasi nzuri kabisa katika kutengeneza tishu katika mwili wa mwanadamu, lakini kadhalika na kusaidia sana katika zile chembe chembe kinga zifanye kazi yake kwa utaratibu uliokuwa bora. Wewe ambaye unashambuliwa sana na maradhi, wewe ambaye unashambuliwa sana na maradhi yanayojulikana na hata yale maradhi yasiyojulikana, jitahidi sana uipate Haqqul Mujarrab, kwa sababu hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kupambana na mashaka yako. Kuna maadini ya manjaniz yanapatikana ndani yake, yusahimu fil amaliyati al-idhiyati wal manaiya. Hii ina uwezo sasa wa kuunguza baadhi ya zile sel au chembe chembe zilizokufa katika mwili ili pasiwe na madhara katika mwili wa huyu mwanadamu, kufanya mwili uwe sawa. Lakini ndani yake kuna maadini ya kibiriti, yuaddu ansaran muhimma li sihhati al-amma, hii hutengeneza afya kwa ujumla. Lakini kuna maadini ya sodium ambao maujud binisbatin qalila, ambapo katika mti huu ambao unaoitwa sidri maadini ya sodium yapo kwa kiwango kidogo sana. Wa huwa dharuriyu litawazuni sawail, ambao ni muhimu sana kwa ajili ya kupangilia mifumo ya vile vimiminika katika mwili wa huyu mwanadamu. Hivyo wewe ndugu yangu ambaye bila shaka umesumbuka sana, umepata tabu sana, ukilala una mandoto mabaya, maradhi mazito mazito, jitahidi sana upate dozi kamili ya hii dawa mujarrab inayoitwa Haqqul Mujarrab. Hii ni mujarrab, juriba miraran wasah, imefanywa majaribio sana na kila yule ambaye alotumia anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hasa ndugu zangu wa Hargeisa, wao wanasema hatutaki mchezo kabisa na hii. Mashaallah, alhamdulillah, tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha afya zao wao pamoja nasi kupitia katika dawa yetu bora hii inayoitwa Haqqul Mujarrab, juriba miraran wasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nikienda kumalizia katika jukwaa letu hapa, tunayo dawa yetu hii inaitwa Alkabid. Hii Alkabidi ni dawa mujarrab kwa ajili ya alkabidul wabai. Hii ni mujarrab kwa ajili ya masala ya hepatitis A, B na C. Hii ni muhimu sana hasa kwa wale wenye tatizo la virus katika ini. Hii ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hepatitis A, B na C. Hii ni muhimu sana, alkabidul wabai. Sasa ni vema sana lau kama mtu anaitumia hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni mujarrab sana, juriba wasaha biidhnillah. Lakini hapa tuna almanjali ambayo hii ni mujarrab sana kwa ajili ya sickle cell. Kwa wale ambao wana tatizo la sickle cell, hii ni nzuri sana, ina uwezo wa kufanya vema sana katika kuondosha athari au madhara haya ya sickle cell biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuna Arramadi. Huyu Arramadi ni maalum kwa ajili ya maradhi ya macho, umepoteza nuru ya macho, hauoni vizuri, maruerue, unaona giza. Lakini kadhalika mtoto wa jicho, kadhalika wewe ambaye na pressure iko juu, pressure ya macho ambayo ina uwezo wa kusababisha ukawa kipofu haraka sana, ukapoteza macho yako, basi ni muhimu sana kuipata hii Arramad, ni muhimu zaidi. Na hii dozi yake zinapatikana ni chupa 12, ni mujarrab sana kwa ajili ya kumaliza mashaka haya. Tunaye hii dawa inaitwa Tanwirul Jasad, kwa maana kutia nuru mwili. Kuna watu wana nuksi, wana mikosi, wana mabalaa, Yani mpaka wanashangaa. Hii ni kwa ajili ya kuoga, kutia tanwir, kutengeneza nuru katika mwili wa huyu mwanadamu. Naam, Sheikh Junaid, hii tanwiri muhimu sana, kutengeneza nuru, kutengeneza mvuto na kuwa ni mtu ambaye unaeleweka sana katika umma na jamii. Unajua kuna wakati watu wanaweza wakapata madhara haya kwa sababu nyingi sana. Zipo sababu tofauti tofauti zinaweza kupelekea mtu akajikuta anapata mikosi, manuksi ya ajabu ajabu. Unajua kuna watu wengine, mtu anaweza kutembea na janaba mwaka mzima au miaka mitatu. Ana janaba tu haogi shekhe. Sasa hii unafikiri utakosaje kupata manuksi? Na ndio tunawashauri kwanza waanze kuoga majanaba. Na hasa kina dada mara nyingi sana wanatembea nayo tu. Anatembea na majanaba miaka yote, anatembea na mahedhi miaka yote. Kwa nini? Kwa sababu akifikia wakati wa kuoga yeye kichwa chake haoshi. Anaoga kuanzia shingoni kuja chini, kwa sababu kasuka nywele zake hataki kuzitia maji za 30,000 au za 40,000. Sasa mwaka mzima anatembea na majanaba, anakosaje nuksi huyu? Kwa hiyo tunawashauri dada zetu na mama zetu, ogeni miili kuanzia mwanzo wa mwili mpaka mwisho wa mwili, ili kwanza mwili uwe safi. Ukija ukipiga na tanwirul jasad, mambo yanakwenda sawa. Wakati mwingine mnakimbiwa na wanaume au na waume zenu, sababu ni hao majanaba tu na manuksi ambayo yanaandamana. Ndio mwingine anakuambia wallahi, yani mimi napata mchumba mzuri kabisa, lakini tukishaongea harudi tena. Sasa atarudi vipi naona majanaba ya miaka mitatu? Oga kwanza, alafu upate tanwirul jasad, mambo yatakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunaye huyo Ankis. Huu sasa kuondosha yale mavimvuli machafu machafu. Unajua kuna watu wana vimvuli vichafu vichafu, kwa maana wameshapigwa majambo. Sasa mavimvuli yale ya makaburini, mamikuri yale, mangurukizi na mfano wa hayo yanakuja yanawavaa. Sasa baada ya kuwavaa hawa watu, sasa wanajikuta kwa kweli wanakuwa katika hali mbaya sana. Kwanza wanapoteza kukubalika, wanapoteza kupendwa, wanakuwa wanachukiliwa kila sehemu. Kila mtu akikuona anakuchukia tu bila sababu, tena hataki kukuona wala kukusikia. Sasa mangurukizi hayo yanakuwa tayari yameshaleta athari na madhara yake. Hii dawa ambayo bila shaka inayoitwa al-ibkhar ni muhimu sana kwa ajili ya kuondosha mashakili haya biidhnillah subhanahu. Al-ankisi ambayo ni muhimu sana, ambayo unaweza kuitumia kwa kuoga na unaweza kuitumia kwa kujifusha. Yote inawezekana kutumika kwa utaratibu huu, lakini inshallah itakwenda sambamba na namalizia hapa. Huyo ni Zaitul Ahmar, mafuta mekundu haya yaliyotoka katika mmea mwekundu, yakiwa ni mujarab kwa kupiga vita uchawi mwekundu, lakini kadhalika ikiwa ni mujarab kwa kumaliza mashaka mengi sana. Nitaye ajili ya wanamume ambao wana mashaka ya hapa na pale, lakini na zingine nyingi. Hizi ni chache tu kwa sababu hatuwezi zote kuzielezea hapa. Wewe ambao una mashaka, labda unaweza ukahisi kuna mashaka ile ambayo hapa hayakutajwa, hebu jaribu kuwasiliana nasi, tunaweza tukakushauri katika masala hayo na mengine mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, nafikiri mpaka hapa siku ya leo tutakuwa tumeishia hapa katika jukwaa letu, lakini jukwaa lijalo kuna taaluma nataka niitoe hapa ili watu waweze kufanya wenyewe huko majumbani inshallah biidhnillahil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kama kawaida itoshe kukwambia kwamba yamesemwa mengi sana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu sana kunako swala zima la kupatikana kwa hakul mujarab na umuhimu wake kunako kushambulia maradhi ya aina mbalimbali ikiwemo masala ya sihri pamoja na maradhi ya mifupa na mfano wa hayo. Lakini bila kusahau ndugu yangu bwana Baharusi ambaye alikataliwa, yeye binafsi hachezi mbali na mkono wa Idi. Pia na wewe hapo ulipo usikubali bwana kucheza mbali na mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndio unaweza kufanya ukanguruma pale nyumbani ukaweza kufoka na unapokosewa, lakini ukiwa mkono wa Idi haufanyi kazi, maana kufoka inabidi uwe mnyonge tu. Kubali unyonge ni hatari sana ukiwa unapokuwa nyumbani. Lakini pia mimi nikwambie, Tunayo dawa ambayo ni kwa ajili special kwa ajili ya macho, kwa mtu ambaye maradhi ya macho ambayo macho yanakusumbua kwa namna zote zile ambazo kuna presha ya macho, glaucoma, trachoma, lakini pia maradhi ya mtoto wa jicho, lakini kuna mtu anaona mbali, mwingine haoni mbali na karibu tu. Mfano hayo yote haya yanatokana na maradhi ya macho. Basi fursa pekee ya kufanya yeye uweze kusalimika ni kupatikana kwa dawa hii Arramad, ndiyo kiboko mno kunakomaliza maradhi haya ya macho. Lakini bila kusahau ipo dawa ambayo inaitwa prostate, kwa maana tezi dume yenyewe ukitumia unaepuka kabisa kufanyia operation kwa sababu inamaliza kabisa maradhi ya tezi dume bila ya upasuaji. Mimi nikwambie fursa pekee ni ya kufika hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Kila siku tunapatikana kuanzia majira saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Zetu namba 0748 86 97 33, vile vile 0659 86 97 34. Unaweza kutupigia simu ili kupata maelekezo yaliyokuwa bora zaidi biidhnillah subhanahu. Kumbuka tunapatikana Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini kila siku. Sina la ziada tena katika jukwaa lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.